Yangu.
Hamtaamini.
Yuaniingia kwa sura.
Hakuwezi hata kidogo.
Kwa shepu yuaniingia.
Wewe ndo kungwi wa mke wangu. Mimi naumwa na mgongo, hata masaji sifanyiwi.
Ah.
Mke wangu ni kwamba nikiomba show ananiambia amechoka kila siku.
Ah.
Nikuulize, wewe una mume?
Niulize.
Mume.
Si lazima kuwa na mume. Wangapi waishi bila waume na msiku zenda?
Sasa wewe utakuwaje mwalimu wa madrasa wafundisha watu waswali wakati wewe mwenyewe huswali?
Wajisema sasa kama mkeo anashindwa, njoo kwa mwalimu.
Nasikia ulipigwa shoga yangu.
Mimi mpigwe mimi? Ah, mwaro.
Ndio ulipigwa hadi nguo ulivuliwa unakataa.
Mimi? Nyinyi mlikuwepo?
Hatukuwepo.
Hey, kamuulizeni Mama Shura ndo aliona mchezo wote uliokuwa endelea.
Hatukukuwepo.
Shoga nilimpiga.
Wacha
Nilimpiga na kwambia kidogo nipeleke maziarani yule.
Kisa.
Kisa, hata kujua kisa nini? Kisa mume wangu. Shoga yangu mume wangu. Sitaki maziwa mimi na mume wangu. Nilisikia tunasimama naye njiani wamsalimia. Kwa nini?
Ulimpiga kweli shoga yangu, lakini
Yuanzaje kumsalimia mume wangu? Ah we, mimi sitaki mchezo.
ulimpiga kweli lakini shoga yangu.
Nilimpiga na kwa nani atamani mngekuwa hiyo siku.
Hata ningekuwa ningekusaidia.
Nilimpiga. Nyinyi mwanionaje?
Uko vizuri
Hakuwezi.
Yule waningia na lote yule.
shoga yangu.
Hakuwezi.
Yule kwa sura, kwa shepu.
Hakuingii shoga yangu. Hakuingii.
Sijui kinachofanya ngi.
Mume huyu anakuja.
Chana na tarudi. Mwanzo nasikia kuna chengine pia chajipendekeza pendekeza sana kwa mume wangu.
We. Yupi huyo?
Wengine huko nasikia kimwona mume wangu amjipendekeza.
Wacha.
Shoga yangu ukimfuata huyo kwenda kumpiga niiti na mimi nitakuwa nyuma.
Achana na yule. Ah, nakwambia hiyo siku ilikuwa raha wewe. Yaani kulijaa.
Hey.
Watu wote nakwambia.
Au sio? Tulikosa shoga yangu.
Tulikosa kidogo.
Mke wangu, nakuomba.
Na mume wangu. Naja nakwambia naja kumaliza sasa hivi msiondoke.
Usijali shoga yangu, tutasubiri kwa.
Naja sasa hivi. Nilikuwa naelezea ile sana kuhusu yule msichana siku ile akakusalimia pale.
Halo.
Ndio nilikuwa naelezea. Sitaki na mume wangu mimi kabisa, ni bibi sitaki mchezo naye kabisa.
Mke wangu nakuuliza, mimi ninatoka kazini, umeona kwamba ninabeba mizigo?
Mume wangu wewe ingia ndani naja acha kama zani ale nitasahau. Wasikia bana. Nilipofika pale nakwambia hiyo siku nakwambia nzeeze kama yote.
Au sio?
We.
Watu.
Watu walijaa, ulijaza.
Na salama salim yani ninge hiyo siku. Alikuwa yuenda maziarani. Maziarani ilikuwa yuenda. Salama anakwambia yule makeshona alimsaidia. Akamchukua akamuondoa, lakini kwa shapandisha ruani nataka nipige. Kanimalize yule. Mimi sitaki kabisa mchezo na mume wangu.
Tulikosa uondo kumbe hiyo siku shoga
Tulikosa uondo kidogo shoga
Yaani
yangu.
yangu.
mlikosa, yaani natamani mngekuwa hiyo siku.
Hello.
Yaani natamani mngekuwa.
Shoga, ningekuwa mimi ningekusaidia.
Wacha. Shoga kama zote. Huyo naye pia nampangia siku yake.
Shemegi wenda.
Kwani una shida gani kwanza?
Acha atarudi tu, ana shida.
Salamu alaikum. Kwema. Ah, kulikoni mwenzangu, mbona hasira? Karibu.
Nikuulize, wewe ndo kungwi wa mke wangu?
Ndo mimi. Uonaje usho? Umependa eh? Maanake nakuona mambo si mabaya mpaka unitafuta.
Kupenda nini?
Shoa nilompa mkeo. Ama unaje?
Hivi nikuulize, hawa watu wa huko kwa mke wangu walikulipa kufanya ukungwi?
Ndiyo, pesa nyingi sana sana, pesa nyingi sana.
Walikulipa pesa nyingi eh? Basi pale ulifanya kazi ya bure,
Kwa nini tena?
kwa sababu hakuna kitu alichoshika mke wangu.
Kwa nini hakushika vipi?
Mke wangu hakuna kitu ambacho yanifanyia cha maana. Yaani mimi hapo sioni kitu kama alifunzwa na kungwi.
Ah, mimi ninamfundisha kila kitu kuhusu mume. Hakuna kitu ambacho sikumfundisha mpaka kukuna nazi mimi nilimfundisha. Nini ambacho hakufanyii wewe? Hmm? Mbona waleta malalamishi, kuna nini?
Yaani mimi ni mtu wa kwamba ninatoka kazini ninakuja mke wangu anipokei. Mimi ni mtu wa kwamba mimi naumwa na mgongo hata masaji sifanyiwi. Mke wangu ni kwamba nikiomba show ananiambia amechoka kila siku.
Mimi hakuna kitu ambacho niliacha kwenye ninachojua mimi kama kungwi. Hakuna nilichokibakisha.
Hivi una uhakika wewe nkungwi ama ni danganya toto wewe?
Mimi ni kungwi, nani asionijua hapa? Uliza, utaambiwa hakuna asionijua mambo yangu.
Aya, nikuulize, wewe una mume?
Niulize. Sina.
Ha?
Sina mume.
Sasa wewe utakuwaje mwalimu wa madrasa wafundisha watu waswali wakati wewe mwenyewe huswali?
Wajaribu kumaanisha nini?
Wewe utafundishaje mtu awe na mume wakati wewe huna mume?
Si lazima kuwa na mume. Wangapi waishi bila waume na msiku zenda?
Wewe nkungwi, danganya danganya watu wewe.
Mimi ndo kioja. Ndo mimi ndo kungwi.
Na wasichana wanakuja hapa wafunze.
Mwingine tele tena na mtu kesho namsubiri walete.
Unalipi wewe la kufunza wewe?
Ah, mambo mengi. Sasa kama mkeo anashindwa, Njoo kwa mwalimu. Njoo kwa mwalimu nikuoneshe maneno. Mwanafunzi akishindwa mwalimu yuingia kati. Ama unaje?
Wasemaje wewe?
Mwalimu hufundisha darasa lakini sio kila mwanafunzi huwa namba moja. Mkeo tu ndoto.
Kwa hiyo kama ndutu.
Kwa hiyo ndo nakwambia kama uelewi kule njoo kwangu nitakuelewesha.
Wewe wasemaje?
Njoo nikupe maneno, njoo nikupe vitu. Kungwi niko mimi kama mimi.
Si ninasema. Nasema hapa hapana kungwi.
Unsema nini baje unsema nini?
Nasema hapa hakuna kungwi.
Kungwi mimi, mwingine photocopy. Njoo nikuoneshe vitu.
Kungwi aina gani wafunza mtu ashike hata kitu kimoja?
Kipi ambacho hakushika? Mkeo mwenyewe akili zake sijui afikiria nini, lakini mimi nilimpa kila kitu ninayoyajua mimi ya ndani na ya nje. Ninampa mkeo. Sasa kama hakushika ni akili zake tu yeye punguani, lakini mimi ninampa yote. Na ukiona kule uelewi njoo.
Shanza mambo yako ni nani hajafanya nini?
Njoo. Njoo nikupe maneno. Wewe mwenyewe utafurahishwa. Njoo baje.
Wewe kungwi mjini wewe.
Na nusu. Kungwi na nusu. Njoo nikupe maneno.
Sitaki.
Njoo baje.
Sitaki.
Baje njoo. Nakwambia njoo nikuoneshe maneno, wewe wasemesha semesha.
Gangu tuondoke.
Ah, jamani mwenzapi mapema hii.
Ah, tuache.
Tuondoka wenyewe tukija hata upiki,
Tuani.
Ah, jamani wenzenu ishazoea.
utupe hata juisi.
Ah, tuenzetu shoga yangu.
Shida yenu mkija mna haraka haraka, ngojeni wasafirishe basi.
Wewe pia uje kwetu shoga yangu.
Nitakuja.
Ha.
Mume wangu nini nakwambia, mume wangu ana tabu. Hataki.
Ha, nakumbuka.
Aha.
Kesho kuna kibao kata shoga yangu. Utavaa nini?
Wewe si anielewa mimi hata nikavaa gunia napendeza.
Ha!
Hey, ala.
Na wewe shoga yangu.
Mimi nishajipanga, mtaniona kesho hiyo hiyo.
Kwa raha zako.
Haya, na mimi nami hicho ndicho kipanga nikikivaa yani.
Aha. Shoga yangu.
Ha! Hamtaamini.
Hey.
Eh. Bobo, twendeni, twendeni.
Haya jamani. Sasa nakwambia mambo yanakuwa mengi.
Shemeji karibu.
Nini?
Karibu.
Mkaribia nini?
Tusindikize.
Wewe na mume wangu mimi sitaki hayo mambo.
We mke wangu, hebu njoo. Njoo, njoo, njoo.
Mama.
Wenye waume zao shoga yangu.
Nimekuja kutoka kazini hujanipokea.
Ha, tutaweza.
Sasa hivi narudi tena, waondoka waenda wapi?
Sina safirisha marafiki zangu jamani mume wangu.
Wasafirisha hawana miguu wale?
Sasa wankuja kunitembelea.
Ehe, wankuja kukutembelea hawana miguu wale?
Ah, mume wangu acha niwapeleke bwana.
Ah.
Wewe nenda zako nyumbani naja.
Nisikilize, nisikilize mke wangu. Mke wangu twende zetu ndani. Nina mazungumzo nayo, twende zetu ndani.
Nenda mume wangu naja.
Angalia, angalia, nisikilize. Nakwambia mara mwisho twende zetu ndani.
Nenda mume wangu naja.
Ah, sasa sikiliza, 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 usinipande kichwani wewe.
Hapa tusimama shoga.
Yaani wewe ukiamua kwenda na wale, jua talaka zako tatu nazo za kufuata.
Ha?
Ukiamua kwenda na wale talaka tatu za kufuata.
Sasa mambo ya talaka niingilia vipi?
Ni either uende na wale talaka tatu zikufuate ama twende zetu ndani.
Ah, makubwa. Eh, ah ah.
Angalia nyinyi. Nyinyi. Hivi niwaulize, nyinyi hamna wanaume wa kuwashughulikia kwa manyumbani kwenu?
Makubwa.
Daily kiguna njia hapa. Yaani nyinyi mwamfuata mke wangu kila siku tu, hata sina time na yeye. Waangalie macho yao vile.
Tuondoke zetu shoga yangu.
Tuondoke shoga.